Be a mother, to be a joyful mother.
Tena mwenye furaha. Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nasoma neno la Mungu hili na kusikiza watu wa Mungu wanavyohubiri.
And I could read God's word and listen to how the men of God preach.
Maneno hayo yakanitia nguvu, maana kuwa na imani kwa Mungu, huwezi kupata imani kwa Mungu mpaka neno la Mungu likae ndani mwako.
This word strengthened me. Because having faith in God, you cannot get faith in God until the word of God abides in you.
Unapata imani kwa Mungu kwa neno la Mungu.
You get faith in God through the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtu ambaye anaamini neno la Mungu na msomaji wa neno la Mungu na kuliamini, ana imani kubwa sana.
So someone who believes the word of God and is a reader of the word and believes it has great faith indeed.
Maana ukisoma la Mungu huwa ni Mungu anaongea na wewe.
Because when you read the word of God, it's God speaking to you.
Kawa nikisoma nimejaa udhaifu mwingi,
I could read with a lot of weaknesses.
lakini nikisoma Mathayo 8:17 nasema yeye mwenyewe aliutoa udhaifu wetu.
But when I read Matthew 8:17, it says that he took our infirmities.
Sasa penye wetu mimi naweka wangu, aliutoa udhaifu wangu
So it says ours, I say he took my infirmities and took my diseases.
na kuchukua magonjwa yangu. Yesu Kristo alitoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu.
Jesus Christ. He took my infirmities and he took away my diseases.
Kwa hivyo aliyachukua, hayako.
So he took. They are not there.
Amen.
Amen.
Yako, lakini nasema hayako.
They are there, but I say they are not there.
Nikaamini hili hili, alichukua, na kichukuliwacho huwa hakionekani tena.
I believed he took. And whatever is taken, it's not seen again.
Ambacho kimechukuliwa huwezi kukiona tena.
That which is taken, you cannot see it again.
Kwa hivyo sitayaona tena haya magonjwa, na fedheha nilizonazo sitaziona tena.
So I will not confess about this again. The disgrace I have, I will not see it again.
Ziko, lakini nasema sitaziona tena.
It is there, but I say I will not see it again.
Kwa imani Yesu amechukua
By faith, Jesus has taken my infirmities and my diseases.
udhaifu wangu na magonjwa yangu. Nikaamini hilo.
And I believe that.
Basi nikisimama kusifu yako, lakini siyaoni.
So whenever I could stand to praise, they are there, but I don't see them.
Naimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu.
I think that there is power. There is wonder-working power in the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Imo nguvu, nguvu damuni mwa Bwana Yesu.
There is power, wonder-working power in the blood of Jesus.
Naiona nguvu ya Bwana Yesu kwa imani kwamba ilichukua udhaifu wangu na kuchukua magonjwa yangu.
I see the power of Jesus by faith, that he took my infirmities and he took my sicknesses.
Kwa hivyo siku moja nitakuwa na amani na furaha na uzima.
So one day, I will have peace and joy and wholeness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifua hakitakuweko tena, asma sitaziona tena, TB haitakuweko tena.
I will not have the chest ache. I will not see asthma again. TB will no longer be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye alikuja niwe na uzima tena niwe nao tele.
Because he came that I may have life and have it in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.